Na kwa watendaji wangu niwaombe, na Mheshimiwa Waziri huko hapa, kamwe lisitokee tena swala kama lililotokea Magomeni Quarters. Tunapotaka kuendeleza mahali, yale makubaliano ni lazima tuyatekeleze. Tukitaka kuendeleza mahali, tunataka kubadilisha mandhari ya eneo fulani, ni lazima tujenge nyumba kwanza ili kuhakikisha hawa wakazi wanapata mahali pa kuishi. Hawa ni binadamu, wana haki ya kuishi, wana haki ya kufurahi katika nchi yao, na hii ndiyo nchi yao, na wao sio wakimbizi. Ndio maana nataka niwahakikishie wazee wangu, mwenyekiti, nataka nikuhakikishie, wengine hapa mna umri kama mama yangu na baba yangu, nataka niwaeleze, nimeguswa na mateso mlioyapata, lakini nataka niwahakikishie hayatatokea tena. Nimetoa maagizo leo, wapangaji wote wa serikali, Wizara ya Ujenzi, wizara gani kule, ndani ya siku 7 lazima wawe wameshalipa madeni yao. Wasipolipa, endelea kuwatoa nje kama ulivyomtoa yule jamaa. Endelea hivyo hivyo. Na ninakueleza kweli Nehemia, take it from me, I'm really very serious. Ili hizi fedha zipatikane, tukupe maeneo mengine kujenga nyumba kwa ajili ya watu maskini kama hao.